Zilifurika watu huku wazazi wakifanya maandalizi ya kuwarejesha wana wao shuleni Jumatatu. Aidha, wengi wa wazazi walielezea mkanganyiko wanaoshuhudia kuhusu vitabu hitajika na ambavyo wanasema havipatikani madukani. Aidha, wauzaji wa vitabu wanasema changamoto hiyo inatokana na kucheleweshwa kwa vitabu kutoka kwa wachapishaji wenyewe. Tazama. Jumapili wazazi walijipata katika pilkapilka za kutafuta vitabu na sare za shule wanafunzi wanapotarajiwa kurejea shuleni kesho Jumatatu.
I came here to come to get uniform. I'm so excited to go to school.
Na wanapofurahia kujiunga na shule, wazazi wao kwa upande mwingine wanakabiliwa na changamoto ya gharama ya juu ya maisha, wakilalamikia kupanda kwa nauli na bei ya bidhaa dukani.
Trouser yenye tulikuwa tunanunua 650, sasa hii imeenda hadi 1250. Shati yenye tulikuwa tunanunua 550, sasa hii tunanunua 850.
Aidha, kinachowakera zaidi wazazi ni ukosefu wa vitabu hitajika kwenye maduka ya vitabu.
I've walked all over the bookshops right from last week to look for books which are not there.
Vitabu kama Simulizi za Utotoni, Sauti Fisi, Mlohazi, sasa hizo ni za grade 8 ambazo zenye watoto wameandikiwa, na nimeshinda nikizunguka kuzitafuta na sijapata. Nimepita kama bookshop 5 bado sijapata.
Kwa sababu sasa tunakimbia hapa na pale kutafuta vitabu na hakuna. Hiyo ni waste time.
Wauzaji wa vitabu wanasema uhaba wa vitabu unaoshuhudiwa umetokana na kucheleweshwa kwa vitabu hivyo kutoka kwa wachapishaji wenyewe.
Vitabu ndio hakuna from the publishers, now that vitabu zilichenjiwa. Vitabu nao pia venye zimechenjiwa, zenye ziko pia zinakuja na bei ya juu, customers wanalalamika.
Wafanyakazi wa sekta ya jua kali aidha wameathirika pakubwa kutokana na tofauti iliyopo mwaka huu ambapo hakuna wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza.
Hii stock tumeunda mingi, tumeweka kando, lakini sasa tutauzia nani? Hii vitu huwezi weka kwa sufuria upike ukule, my friend.
Sasa hizi tungekuwa tumeshapewa ma orders na shule form 1 tutengeneze maybe uniforms fulani in bulk, tuseme games kits in bulk.
Mwaka huu utaashiria mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu nchini, kwani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39 hakutakuwa na usajili wa wanafunzi katika kidato cha kwanza. Mabadiliko hayo yanatokana na kuondolewa kwa mfumo wa elimu wa 844 ambapo waliokuwa katika gredi ya 8 sasa wanajiunga na gredi ya 9. Andrine Kilemi, TV47. Na abiria